Mnamo majira ya saa 5 asubuhi, makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Zanzibar, Othman Masoud Othman, anawasili katika ofisi za chama hicho Vuga mjini Unguja na kupokelewa na wenyeviti hao na baadhi ya wanachama wa chama hicho waliojitokeza kwa shangwe na nderemo. Makamu huyo anakabidhiwa fomu hiyo ambayo imenunuliwa kwa ushirikiano na wenyeviti hao, lengo likiwa ni kumuomba agombee nafasi ya mwenyekiti taifa katika uchaguzi wa ndani ya chama chao.
Sisi tumepima, tumejiridhisha na tukaona wewe unatufaa kwa asilimia zote. Kwa unyenyekevu mkubwa nitakuomba sana ukubali ombi letu la kuweza kugombea kuwa mwenyekiti wa chama taifa.
Akitoa shukrani baada ya kukabidhiwa fomu hiyo, makamu mwenyekiti wa chama hicho Othman Masoud Othman amewaahidi wanachama hao kuwalipa mapenzi waliomuonyesha ndani ya chama chao.
Lakini naomba niwatoe wasiwasi, naomba muamini kwamba uwekezaji huu mliofanya inshallah utaleta tija kama mlivyo, kwa sababu baada ya kuanza haya kuna wenzetu, kuna wanachama wetu wamefadhaishwa, wamepata shauku, wamepata wasiwasi kwamba vipi jamani mambo haya.
Aidha, makamu Othman amewasisitiza wanachama wa chama hicho katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi kutokubali kufitinishwa na kugawanywa wenyewe kwa wenyewe.
Nilipoingia ni nyinyi ndio mlioniambia kwamba bwana wewe unatufaa twende. Leo iweje uwe ugomvi? Mkija mkiniambia bwana tunaona tumepata mwingine mzuri zaidi, wewe utaendelea kuwa kiongozi wetu, na kuwa kiongozi si lazima uwe na wadhifa. Mlango nilioingilia, njia niliyopitia, ndio nitakayoendelea kusimama nayo.
Mchakato wa uchukuaji wa fomu umeendelea kwa ngome ya vijana, wazee na wajumbe wa halmashauri kuu huko Dar es Salaam.
Na nimeona ni muda sahihi sasa, lakini pia kuna mengi tunataka kuyafanya kwa sababu tunajua vijana ndio nguvu ya chama, hivyo tunataka kuimarisha chama chetu na tunataka kuimarisha ngome yetu kwa ujumla.
Sisi tunaingia katika halmashauri kukishauri chama chetu kuhusu mambo ya ulinzi, ambapo mimi nimebobea, na ndio maana naingia halmashauri kuu.
Nawaomba wanachama, wapenzi, lakini wale wazee wote katika nchi hii waweze kutuchagua ili turudi kutekeleza ile malengo tulikuwa tumeshaanza tangu mwanzo. Mimi sisemi kwamba nitaahidi, mimi natekeleza.
Naomba tena ridhaa kwa wapiga kura kuitumikia nafasi hii, kwa sababu naamini ninatosha na nina uwezo na nguvu bado ya kutumikia nafasi hii ya ujumbe wa halmashauri kuu.